Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, leo tupo katika miujiza ya ndege njiwa. Leo tunaangalia kazi na tiba za njiwa. Njiwa ana maajabu gani? Na njiwa ana kazi gani katika jamii? Na njiwa ana kazi gani katika tiba? Maana watu wengi wanaagizwa njiwa na waganga na mafundi, alafu hawajui yule njiwa anafanyiwa nini. Hebu angalia maajabu ya njiwa, tutazama in deep leo na Babu Bidabida Online TV. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uweze kupata vile vitu motomoto na vitu baridi baridi kutoka kwa Babu Bidabida Online TV. Tuangalie njiwa kama njiwa. Njiwa ni nani? Njiwa ni kitu gani? Njiwa ni nini? Njiwa ni jamii ya ndege kama ndege wengine, ni fly ambao wanayeruka. Njiwa wapo kila sehemu, all in the world, na maana kila sehemu wana njiwa wao, na kila sehemu huyo njiwa ana mlio wake. Mfano Afrika tuna njiwa ambao wadogo wadogo na wa kawaida ambao njiwa pori, na nchi za wenzetu wana njiwa ambao aidha njiwa tausi au njiwa wengine wanamuita njiwa simba, wengine wanawaita njiwa njachama, wengine wanawaita njiwa ambaye hapa mfukoni njiwa fuko na tuna. Kwa hiyo njiwa wako jamii tofauti tofauti, lakini wote ni nani? Ni njiwa. Njiwa ana uwezo wa kumvuta mtu aliyekuwa mbali, mume aidha mke. Njiwa ana uwezo wa kusafisha nyota ya binadamu, mwili wake, kuondoa nuksi, mikosi, mabaraa, kiza, vifungo. Njiwa ana uwezo wa kusafisha biashara iliyofungwa kishirikina. Njiwa ana uwezo wa kukinga biashara ya mtu ili mradi isiweze kurogwa. Njiwa atatumiwa kama salamu, kama unavyoona nabii wetu aliyepita ambaye kwenye safina, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu waliweza kuokoka kwa njiwa, japokuwa alipigwa. Lakini hivyo ukiangalia kisa cha vita ya kwanza ya dunia wa Marekani na Wajerumani ambayo njiwa ndio aliowaokoa kupeleka salamu kwamba huko mnapoenda kuna jeshi kubwa sana Ujerumani, Ufaransa, kwa hiyo mtapigwa vita. Kwa hiyo tukija kuangalia njiwa katika vitabu mbalimbali, Bible, either Qurani, Free of Life, Key of Devil, vyote vimetajwa. Ametajwa nani? Ametajwa njiwa. Lakini leo tumwangalie njiwa. Njiwa ni jamii ya ndege kama walivyo ndege wengine. Utofauti wao upo kwenye makazi, ulaji na uzaanaji wao. Okay, njiwa ni mmoja wapo wa ndege watukufu na wanaopendwa sana na viumbe vingi, mfano khalifa wa kidunia, mfano ni binadamu. Lakini njiwa anakadiriwa kuwa kwamba kwa siku anakula gramu 50 per day. Ina maana kuwa kwamba gramu 50 nafaka tofauti tofauti. Kwa hiyo inapendeza sana sana ukiwa unafuga njiwa, chakula chake huo una mixa tofauti tofauti. Ina maana huo unampa nafaka tofauti tofauti, na ndani ya chakula hiko tia michanga ile mikubwa mikubwa ambayo mfano wake kama choroko nini, na tia vipande vya chaki ili mradi kumuongezea vitamin fulani. Njiwa wanapenda usafi pia, njiwa wanapenda upendo pia, njiwa wanapenda heshima kwa mfugaji wao. Kwa hiyo uwapende, uwajali na uwathamini njiwa kama unavyothamini jicho lako. Pindi unavyofuga njiwa, riziki zako zinaweza kufungwa, na pia pindi unapofuga njiwa riziki zako zinaweza kufunguka kwa kutokana na ulaji wa hao ndege wako, kwa sababu njiwa ni tofauti na ndege wengine. Njiwa wana uwezo wa kuishi duniani kwa muda wa miaka 50. Ina maana njiwa ana uwezo wa kuishi kwa muda wa miaka 46, 40 mpaka 50. Uzazi wa njiwa utaanza kuwa wa mashaka mashaka njiwa akiwa amekomaa, yani kuzeeka. Ina maana njiwa akizeeka uzazi wake unakuwa kidogo wa mashaka. Kwa mwaka anaweza kuzaa mipigo 7 kama ni mchanga, yani pia anazaa sana kuanzia mwezi Machi mpaka Septemba, njiwa huyo. Pia njiwa anataga mayai mawili tu na analalia siku 14 mpaka siku 16. Na watoto wa njiwa wanaweza kula ama kulishwa pindi tu watakapotoka duniani kwa muda wa masaa kadhaa. Na maana njiwa akitoka tu duniani kwa masaa kadhaa, basi ana uwezo wa kula inshallah.
Watoto wa njiwa wana uwezo wa kutoka nje ya kiota chao, kiota alichokitengeneza mama yao mzazi kwa siku 40 mpaka 46. Hapo wanaanza kusonga wenyewe na maisha yao. Kuhusu ndoa, njiwa pindi wakizaliwa tu, kwanza lazima watoto wawe wawili na wakuwa ama hao njiwa wanakuwa ni jike na dume, na ndio wanakuwa mke pia na mume. Njiwa katika maisha hawana tofauti sana na binadamu, kwani njiwa wa kike sawasawa akifiwa na mumewe atakaa kwa muda wa siku 40, hizo tunaita eda. Sawasawa, anaweza kukaa siku 40 bila ya kuwa na mwanaume na ataanza kutafuta mume kwa siku 46. Kwa hiyo pindi utakapowanunua njiwa jike na dume, lakini ukanunua sehemu tofauti tofauti, wanaweza wakachukua wiki 2 mpaka wiki 3 kuzoeana. Njiwa tuseme kuwa kwamba njiwa mwanaume sawasawa ana uwezo wa kuoa, yani wa kuwa na wake wanne na kumiliki vyumba vinne, na wake hao ambao yeye atakao wamiliki huyo njiwa hawatoweza kuguswa na mwanaume mwingine yoyote isipokuwa mume wao tu. Tuangalie jinsi gani njiwa wanavyozaliana. Kuzaliana, ukitaka njiwa wako wazaliane sana na wanenepe kupita njiwa wa watu wengine, basi wape lishe hizi. Wape karanga zile ndogo, wape ngano, wape uwere, wape choroko, wape mbegu za ulezi, pia wape mbegu za kunde, na utie mtama kidogo sana, kwani mtama ukiuzidisha sana unachelewa kuyeyuka tumboni, kwa hiyo watakosa kula kwa wakati. Pia vyakula hivyo ukiwapa njiwa wako kwa siku 14 basi wataanza kutaga, na wakisha taga tu ina maana karanga usiwape tena, kwani karanga zinawachochea kupandisha mot au mol wa kufanya mapenzi. Ina maana kama ukiendelea kuwapa karanga na njiwa wako wanataga, wataacha mayai na wataanza kufanya mapenzi. Kuhusu kutaga, njiwa mdogo aliyepitiliza umri wanataga yai moja mpaka mawili, ila njiwa mwanamke au msichana ana uwezo wa kutaga mayai mawili hadi matatu, na kwa kila siku anataga yai moja, na siku ya kumaliza kutaga kesho yake ndiyo anaanza kulalia. Kwa hiyo kesho yake anza kuhesabu siku 14, wiki 2 zikifika, njiwa wako anaanza kutotoa. Mafunzo kama ilivyokuwa kwa kasuku na wanyama wengine wanaofugwa kwa ajili ya mafunzo kama vile simba, kama vile paka, kama vile mbwa, kama vile panya. Kwa hiyo hao wote wanaweza wakafundishwa. Basi njiwa ni mmojawapo, ana uwezo wa kujua uchawi uko wapi na mchawi yupo wapi, nani mzuri nani mbaya, na wanaweza jua kuwa mbele yao au mbele yetu sisi itatokea nini, na ndio maana inakatazwa kuwa usimchinje njiwa mbele ya njiwa wenzi wake. Ukifanya hivyo hautoweza kufuga njiwa abadan, na njiwa watakukimbia wote. Jinsi gani ya kutengeneza mvuto wa biashara kuhusu njiwa? Ukitaka kutengeneza mvuto na ukitaka kuwa tajiri wa matajiri na kujulikana kidunia, basi chora wakfu huu unaouona hapa kwa kutumia damu ya njiwa, kisha isomee surati Wakia mara 4 kwa kufusha ubani zuhura na miski nyeupe ya unga siku ya Jumapili, kisha weka kwenye draw yako unayotunzia pesa ama pahala unapotunzia pesa zako, ama kama ukihitaji hivyo tembea nayo, hakika utavuma sana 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 na utakuwa na pesa sana. Hii ni mujarabu sana. Leo nipo in deep zaidi na tunaeleza mambo kwa kina zaidi ili tu uelewe. Kama unaona shirki, hebu achana nayo, na kama unaona inakufaa fanya, ili mradi ufanikiwe katika maisha haya ya kidunia. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Okay.
Tuangalie jinsi gani ya kupata njozi. Kuna waganga leo hii hawana njozi hata kidogo. Kuna watu leo hii hawana njozi hata kidogo, wanahitaji kubeti, wanahitaji kufanya vitu mbalimbali, miradi yao mbalimbali. Na unajua mganga bila njozi kupatwa na uadui ni rahisi zaidi na zaidi na zaidi. Lakini usisite, mimi Babu Bidabida Online TV ambaye inapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza Nyabantu Kawoshi ilipokuwa baa ya Gaddafi Square zamani, hapa njia panda ya Kitunda. Ukifika hapo uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, au piga kwa namba za simu zifuatazo. Namba za ofisi ni +2 557 18 94 66 68 au 07 18 94 66 68. Hizo ni namba za ofisi, lakini wasiliana na mimi Babu Bidabida moja kwa moja kwa namba zangu za WhatsApp au Telegram au call kikawaida ni 0765 45 89 mwisho 10. Tuangalie jinsi gani ya kutengeneza njozi. Kama unataka kujua mambo yanayokuja, yaliyopo na yaliyopita, basi chukua sawasawa, ubongo wa njiwa uchanganye na talasimu hii unayoiona hapo, kisha lalia talasimu hii, na maana itengeneze kama nzima, lalia nzima hiyo kwenye mto wako au chini ya godoro yako, hakika utapata njozi zote kutoka ughaibuni. Oh, kuna watu wengi sana wanadiriki kuhangaika kutafuta majini mbalimbali, majini ya kuita pesa, ya kuvuta pesa, kulita mali. Ukitaka kutengeneza jini wa kuvuta wateja katika biashara yako ama mradi wako wote ule, mama ntilie, duka la vyakula, duka la vinywaji, goloji, bar, gesti, sijui nini, miradi yote, kampuni mbalimbali, magodauni mbalimbali, magari, yani mabasi ya mikoani, mabasi ya wapi, sijui ya daradara nini. Ukihitaji kutengeneza hicho, kwa hiyo basi chukua damu ya njiwa kisha chola herufi hizi katika karatasi nyeupe, then karatasi hiyo izungushie manuizi ya kuita wateja, natia katika chupa ya, yani chupa ya udongo nyeupe sawa sawa, eh. Ndani ya chupa hiyo tia na maji ya bahari, tia na marashirozi na mchanga wa sokoni, mchanga wa njia panda, kisha kaichimbie njia panda siku 3, then itoe hapo na nenda kaitundike katika biashara yako. Hakika hii ni hatari sana na inavuta wateja sana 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 sana. Hii ni mujarabu sana, usidharau. Onyo, usije ukasubutu kuifungua chupa hiyo. Kumbuka, pindi utakapomaliza kuichola tu uisomee surati wake ya mara 4, na buhuri yake ni ubani dhuhura, uvumba na ubani maka. Siku yake ni usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, ndiyo maandalizi ya kwenda kuifukia pia. Ukishaifata, kabla ya kuifukua ama kuichimbua ile sawasawa, ukiikamata tu hivi unahitajika uisomee surati Jini aya ya kwanza mpaka ya 9 bila bismillahi, kisha nuia yani ina maana kwa kuwageuza kuwa majini wa kulinda na kuvuta pesa katika biashara zako. Na maana utaisoma surati Jini aya ya kwanza mpaka ya 9 mara 9 bila bismillahi, utanuia hivyo. Hii inavuta sana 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 wateja. Lakini ukiacha hivyo, kuna mwingine hawezi sawa sawa, mvuto. Kama utapata mayai ya ndege huyu yakiwa mazima, yani sio mayai viza, na ukayachola aya hii ya bismillahir rahmanir rahim kavu kavu bila kutia irabu yoyote, yani zile kisla zuma fata sijui nini zile zote bila kutia irabu, ukaichola kavu kavu sawa sawa, eh? Kwa hiyo utaichola hivi bismillahir rahmanir rahim katika mayai pembe zote nne, ina maana kwa kuja juu kushuka chini, bismillahir rahmanir rahim pembe nne kila yai, na ukachimbia katika nguzo za mbele ya nini, ya biashara yako, eneo lako la biashara. Na kabla ya hapo, chukua mchanga wa mbele ya biashara yako na usomee izaajaa yote mara 7 na kwa manuizi ya wito wa watu, kisha kamwage kwa kutandaza katika eneo lako la biashara. Kisha mayai hayo ulioyachola bismillahi mara nne nne, ina maana bismillahi rahmani rahimu, pembe hii, pembe hii, pembe hii na pembe ile, Yote, kisha utaisomea surati Fatiha mara 99 ukiwa unaifusha uvumba na unga wa pilipili mtama. Siku yake ni siku ya Jumapili saa 1 morning au saa 8 mchana. Kisha nenda kaichimbia, hakika utaona ajabu ya watu watakavyoingia. E bwana, nimekufundisha hiyo njia ni hatari sana sana sana, lakini tuangalie jinsi gani kuna watu wamekimbia na waume zao, wake zao, ndugu zao, marafiki zao, aidha yoyote yule aliyekukimbia, na ushangaika sana kwa mafundi wataalamu mbalimbali kuhangaika jinsi gani ya kumvuta. Usichoke. Sawa sawa, chukua damu ya njiwa, andika herufi hizi unazoziona, talasimu hii wakfu unauona wa Ghalmash. Ukisha uandika vizuri wote na jinsi hivyo ulivyo, na pembezoni mwake zungushia manuizi na jina la huyo unayemuita, anayeita na anayeitwa. Kwa mfano mimi Babu Bidabida na kuita wewe, mfano Mwajuma binti Selemani, uje haraka iwezekanavyo kokote ulipo, njoo na kuita haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo pindi utakavyozungushia manuizi hayo, basi utaisomea Ghalmashi mara 1000. Kila ukifika mara 100 ubani wake utaweka ubani zuhura, na kila ukifika mara 100 utanuia vile unavyotaka wewe, jinsi gani aje huyo mtu wako kama upepo. Na baada ya hapo sasa, kama una athari yake yoyote huyo mtu wako, nikisema athari maana yangu kwamba namaanisha kuwa kwamba kama una unyayo wa huyo mtu kucha, nywele zake, yani mfano kama kipande chake cha nguo unakata unaweka humo unazungushia kwenye hiyo tarasimu yako. Badala ya hapo nenda katundike juu ya mti mkubwa, na maana iwe inaniginia kama hivi inapepea. Ikiwa inapepea nzima yako hiyo inanesa nesa kokote, hazitapita siku 9, hakika huyo mtu ataingia ndani ya mjengo wako. Hii ni hatari sana, inavuta hatari sana kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo hapo nimekufundisha double. Kwanza nimekufundisha jinsi ya kutengeneza mvuto, nimekufundisha jinsi ya kupata njozi, nimekufundisha jinsi ya kumvuta mpenzi, nimekufundisha jinsi ya kutengeneza jini wa biashara. Bado tu nimebakiza kwenye kinga, lakini tuangalie njiwa anatumika vipi kwenye masuala ya kuvuta pesa za mazingaombwe. Kuna watu wengi leo wanaongopewa kuwa kwamba bwana, nimekujazia pesa kwenye begi nini, ukienda nazo nyumbani hakuna kitu, unaambiwa umekosea mashalaiti, kumbe wala ni uongo mtupu. Hebu tuangalie jinsi ya kutengeneza, lakini nimekuwekea password hapo kwenye huu jinsi ninavyokuelezea. Na kama utachukua mayai 4 ya njiwa, kila yai moja ukalichora jina moja la malaika ambaye Jibrilu, Mikailu, Israfilu na Israilu, wale wanayeshika nguzo za dunia, kwa kutumia wino wa ndege fulani sawa sawa, na ukaweka katika begi mayai hayo, basi begi hilo liwe jeusi sawa sawa, la mkono sawa sawa, au begi kubwa lolote lile, hata shangazi kaja lile, ukitamka majina hayo mara 781 utaona begi lako linatuna sawa sawa, na ukifungua utakuta pesa nyingi sana. Inategemea pesa ulizoziweka humo mule ndani ndio zitakazokuja. Mfano ukiweka pesa za Tanzania zitakuja mapesa ya Tanzania, ukiweka dola zitakuja dola, ukiweka pesa za Ghana zitakuja pesa za Ghana, ukiweka pesa za Kenya zitakuja pesa za Kenya. Lakini tambua pesa hizo ni uongo, na baada ya siku 7 zitageuka kuwa majani au manyusi. Na michezo hii kwa sasa ipo Ghana. Watu wengi sana wanaongopewa sana sana kupitia njia hii. Jamani, shtuka, ni utapeli, sio kweli. Lakini pia kama utachukua manyusi au manyoya ya mkiani ya ndege huyu na manyoya ya kunguru ya mkiani sawasawa, dume na njiwa jike, ukayazika chini ya mnazi siku 2, njia panda siku 3, na kazike ufukweni mwa maji siku 2, kisha chukua na tia katika begi la mkono mmoja. Yaani lile begi la mkono mmoja lile jeusi lile ambalo kuna begi lingine lani la mkono mmoja, yani lina mkanda mmoja lile jeusi kama wanaotembea nalo wale wafanya mazingaombwa, basi utakuwa na wewe ni mfanya mazingaombwe. Pia kama ukisoma yani ukisema kuwa kwamba mfano umechukua nini, umechukua sukari na ukasema kuwa kwamba wewe sukari na kuamuru ugeuke kuwa mchanga, unageuka kuwa mchanga. Wewe sukari, wewe mchanga na kuamuru ugeuke kuwa sukari, unageuka. Ukichukua vijiti ukivikata usawa wa sigara, ukiviamuru ukifikicha fikicha hivi, vimegeuka kuwa nini? Kuwa sigara.
Ukichukua yani mazingaombo, una uwezo wa kubadilisha sehemu za siri za mtu ukamweka za mwanamke. Yani ni mazingaombo, ni michezo michezo, kumbe kupitia zile manyuzi. Kwa begi lako tu lile unaruhusiwa kulifungua ukaliweka hapo ili usilichokonyoe, lakini ukihitaji kufanya chochote kile unadumbukiza mikono mule. Ukishadumbukiza mikono mule, unaomba, unafanya fanya hivi ili mikono yako inakuwa na power. Baada ya hapo unatoa, unaanza kufanya mazingaombwe. Eh bwana, hii elimu ni ndefu sana ila usisahau uko na mimi Babu Bidabida Online TV. Usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, elimu hii utaipata katika kitabu changu ninachokitunga. Ndugu zangu, nahitaji support yenu. Natunga kitabu na nitakitangaza kwenu insha Allah, Mwenyezi Mungu akinifanyia wepesi, ujue siri za wachawi na jinsi ya kuepukana nao na kumjua huyu mchawi, huyu si mchawi. Kuna dawa inaitwa Kimemeta, kio na wachawi, na kuandalia hiyo dawa ambayo dawa hiyo ni mujarabu sana kwenye kuona wachawi na tutaiuza kwa bei nafuu kabisa ili wewe uweze kupata. Usisahau kila Jumapili tunafanya dua nyumbani, ofisini kwangu. Ina maana dua hilo utatuma shilingi 10,000. Kama unakuja na shilingi 10,000, kisomo hicho kinafanyika. Kabla ya kutuma hiyo pesa unanuia, ewe babu, mimi ewe Mwenyezi Mungu, natuma pesa hii kwa Babu Bidabida, mimi nina matatizo kadha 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 kadha, nahitaji kwa kisomo hiki cha leo, nahitaji nitatulie. Kwa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tatizo yako itatatuka. Lakini usisahau tumeanzisha grupu ambalo grupu hilo lina trend sana mtandaoni. Grupu ni kiingilio shilingi 5,000 tu, na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000, na grupu hilo lipo mpaka leo na linadumu insha Allah, na bado halijajaa insha Allah. Nitafute Babu Bidabida Online TV ili mradi kuwasiliana na mimi, piga 0765458910 au 0718946668 namba za ofisi.